Moja kati ya taarifa kubwa ambayo inazidi kutengeneza vichwa tofauti tofauti vya habari most especially kwa hapa Afrika ni pamoja na ile taarifa ambayo inamuhusu mtoto wa nguli wa muziki Joseph Mayanja, wengi tukimfahamu kwa jina ambalo anatafutia ugali stejini kama Jose Chameleone, ambaye alizaliwa tarehe 30 ya April ya mwaka 1979. Mtoto wake ambaye anafahamika kwa majina ya Marcus ni moja kati ya watu ambao wamezidi kutengeneza headline kipindi ambacho baba yake anaumwa na yupo anapambania uhai wake. Chameleone ambaye alioana na mwanamke anayefahamika kama Daniela Atim, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2008, na kufanikiwa kupata naye watoto watano akiwemo Marcus ambaye this time around anazidi kutengeneza headline katika mitandao ya kijamii kuhusiana na ugonjwa wa baba yake. Sasa najua sitaweza kukusogeza na kila kitu ambacho unastahili wewe kuweza kukipata, lakini nitajaribu kuhakikisha na kuletea kile chote ili uweze kuielewa story hii. Sasa mtoto wa Jose Chameleone mwenye takriban miaka 16 this time around ni moja kati ya watu ambao anazidi kutengeneza headline kama nilivyokuambia, kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa akiviongea juu ya baba yake. Tunafahamu baba yake muda huu anasumbuliwa na ugonjwa wa kongosho, na ni moja kati ya ugonjwa ambao umekuwa ukimfanya azoofu na akose nguvu. Lakini mtoto huyu Marcus kwa mara ya kwanza alipanda katika mitandao ya kijamii na kuweza kusema kwamba baba yake inabidi abadilishe lifestyle ili aweze kupona, kwa maana aweze kuacha kutumia vitu vinavyosogeza akili mbele, kwa maana ya vitu ambavyo vina asili ya pombe na vitu vyenye asili ya moshi, ili aweze kunusuru maisha yake na aweze kuendelea kuishi kama ambavyo alikuwa hapo awali. Kwa hiyo baba Marcus alipanda katika mitandao ya kijamii na kusema kwamba baba yake inabidi abadilishe lifestyle ili aweze kuishi kama ambavyo ilikuwa mwanzo. Lakini pia akarudi tena na kuweza kutoa kauli tata katika mitandao ya kijamii ambapo alisema kwamba hajawahi kuchukua headphones zake na kusikiliza muziki wa baba yake. Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao hayuko inspired na kusikiliza muziki wa baba yake. Kwa kawaida anaweza kawa yuko sahihi, ni mtazamo wake, lakini kama tunavyofahamu kwa kawaida hata kama hujawahi kusikiliza muziki wa baba yako, mtoto mdogo kama yeye hatakiwi kwenda kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwamba hajawahi kusikiliza, hajawahi kuchukua headphone na kusikiliza muziki wa baba yake, kwa sababu kama yeye ni mtu wa karibu hajawahi kusikiliza, je, anawafanyaje wa mashabiki wa baba yake wazidi kusikiliza muziki wa baba yake? Kwa hiyo ni kama kumharibia brand. Kwa hiyo hii watu wengi wameweza kuitafsiri tofauti kwamba ni kama anamharibia baba yake brand. Ni vizuri asiongee au asitoe hisia zake juu ya muziki wa baba yake kuliko kusema kwamba hajawahi kuchukua headphones na kusikiliza muziki wa baba yake. Pengine anatengeneza picha kwamba kama mtoto hawezi kusikiliza, ina maana baba yake muziki wake pengine hauna ladha na vitu fulani kama hivyo. Sasa moja kati ya kauli nyingine ambayo ameweza kuitoa sasa, hii ndiyo kauli tata. Hii ndio kauli tata baada ya kuwa ametoa hizi kauli mbili ya kusema kwamba baba yake aache pombe, lakini licha ya kuacha pombe baba yake pia hajawahi kusikiliza, yani Marcus hajawahi kusikiliza muziki wa baba yake ambaye ni Jose Chameleone. Hii ndo kauli tata sasa ambayo ameitoa tena Marcus kupita katika mitandao ya kijamii baada ya watu wengi kuwa wamemzonga wakamwambia Marcus, bado wewe ni mtoto mdogo, bado unahitaji msaada kutoka kwa baba yako, hautakiwi kuexpose baadhi ya maisha kutoka kwa baba yako, na hutakiwi kufanya kwamba kufanya yani kujifanya kwamba wewe ndio unajua kila kitu na vitu fulani kama hivyo. Inabidi uende umuombe baba yako msamaha ambaye this time around amepelekwa Marekani kwa ajili ya matibabu. Sasa alichokijibu Marcus kupitia katika mitandao ya kijamii bado kimeendelea kuwashangaza watu wengi katika mitandao ya kijamii kwa sababu Marcus jibu la straight ambalo alitoa alisema kwa sasa yuko tayari kufa kuliko kumwomba baba yake msamaha. Ni kitu ambacho kimeweza kutengeneza maswali mengi tofauti tofauti mpaka watu wanajiuliza kutokana kwamba Chameleone amewalea watoto wao katika mazingira mazuri, watu wengi wanajiuliza ni kitu gani ambacho kimempata Marcus mpaka amekuwa akitoa kauli ambazo ni tata kwa ajili ya baba yake. Sasa kama Elly Media tukaamua kufuatilia tukaona chanzo kikubwa, inabidi ufahamu kabisa kwamba Chameleone baada ya kuwa ameoana na mama yake Marcus, baadaye walikuja kutengana, na tunafahamu baadhi ya wazazi wa kike wakishatengana na waume zao pengine huweza kuwabeba watoto wao na kuweza Kuishi nao wao. Kwa hiyo tukawa tumepata concept kwamba pengine this time around Marcus ni moja kati ya watu ambao anaspendi maisha yake akiwa na mama yake, na mara nyingi tunafahamu watoto wamekuwa wakikimbilia kwa upande wa mama, kwa pengine labda anamuona baba yake ndiye moja kati ya watu ambao aliweza kufanya ABC mpaka wakaweza kutengana yeye na mama yake. Kwa hiyo mpaka sasa mama tumepata jibu kwamba pengine kwa sababu mama yake mzazi Marcus pamoja na Jose Chameleone tayari wameweza kutengana, pengine Marcus aliamua ahamishe makazi yake, na licha ya kuhamisha makazi yake aende kuishi kwa mama yake, pengine ndicho kinachomfanya mpaka yeye aweze kuwa anatoa kauli tata kwenda kwa baba yake, mpaka kusema kwamba yuko tayari kufa kuliko kumwomba baba yake msamaha kwa zile kauli ambazo aliziachia katika mitandao ya kijamii. Najua mtazamaji wangu utakuwa na maoni yako katika hili, utaweza kuniwekea unaliona vipi kupitia katika comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni, maandishi chini ya video utayaona ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa hayana rangi, na hiyo itakumbuka kwamba tayari ushajiunga na sisi na zile infotainment zote kale ambazo una deserve kuweza kuzipata kutoka kwetu. Tinga namba 1 naizungumzia Elly Media, utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kui-access. Bana, kama utakuwa na maoni yako usisahau kuniwekea maoni yako comment section, lakini kwa niaba ya Elly Media na wafanyakazi wote wa Elly Media tunazidi kumwombea Jose Chameleone, mkali wa muziki wa Afropop hapa East Africa, aweze kurejea na kuweza kupona, na tunapenda kutoa shukrani zetu kwa dhati kwa Rais wa Uganda ambaye anafahamika kama Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa ambaye alizaliwa tarehe 15 ya Septemba ya mwaka 1944. Mzee mpaka this time around ana takriban miaka 80, lakini tunakumbuka aliingia ofisini tangia Januari 29 ya mwaka 1986 mpaka this time around akiwa ni rais wa Uganda. Ndiye moja kati ya watu ambao amejitolea kwa namna moja ama nyingine kuweza kuagiza Chameleone aweze kusafirishwa kutoka Uganda mpaka kuelekea Marekani kwa ajili ya matibabu ya ugonjwa ambao unamsumbua, wengi tukimfahamu kama pancreatitis. Ni moja kati ya ugonjwa ambao unashambulia kongosho na ukishashambulia kongosho na maana mwili utashindwa kufanya kazi vizuri. Tupende kutoa pole kwa familia ya Chameleone kwa kupitia kipindi kigumu cha kuuguza, lakini pia tupende kutoa pole kwa tasnia ya muziki kwa ujumla, kwa sababu region au moja kati ya watu wa muhimu sana wameweza kuumwa, na tunamwombea aweze kupona haraka na kurudi kwenye shughuli zake za kimuziki. I got no more words to say. All I can say, usisahau kuniwekea maoni yako kwenye comment section na sign out. Boom shakala.